Tunapitia changamoto tofauti tukiwa kwenye behind the desk, behind.
Unless tukae chini, unajua uwe prepared psychologically ya kwamba yule mtu mwenye anakutana na yeye si malaika, either atakuwa mkorofi
So mwito wangu kwa jamii ni kwamba we are not supposed to be afraid or have masla ama we call them kangaroo settlements between ourselves. Once we have these cases, it is good that we report such that we can be able to follow up and also such that this case can actually get its justice. The most of the challenges that we are facing with them not being reported, or others are even reported but end up not going towards the justice system because of masla or kangaroo settlements.
Sisi kama citizen wa kawaida tumepata ufahamu na twafurahia na twaona kuna uwazi kiasi fulani na tutarajia kuna mwangaza zaidi. Tatizo lipo, haliwezi kumalizika, na lakini tuweza kulipunguza kiasi kikubwa na kuhakikisha kwamba wale ambao wana dhamira kama hii ole wao kwa wakati kama huu. Na tumeona matunda yamezaliwa, watu kuna tofauti kubwa sana kinyume na zamani.
Kwa hiyo ujio wa miradi ambayo inaweza wasaidia kuinua wanawake kama mradi wa Bluebees unaweza changia pakubwa sana wanawake kuweza kujitegemea na pia wanaume kuweza kujitegemea kwa njia moja au nyingine ili kupunguza hizi dhulma dhidi ya jinsia.
Umaskini imekuwa ni challenge kubwa sana katika kudhibiti dhuluma za kijinsia, kwa sababu kuna kitu inaitwa repeat victimization yenye inaletwa kwa sababu ya umaskini. Unapata mama hana pengine pa kupata chakula, anarudi kwa yule yule anayempiga kila siku. Na sisi kama Muhuri mwanzo tunashukuru kuwa tuna wenzetu wamekuja na miradi tofauti ya economic empowerment. Tumeanza kuona Lamu kina mama wameweza kupewa zile group funding na wameweza kuanzisha biashara tofauti tofauti ambayo inawapa ile financial independence.
Kuhimiza wanaume ambao wanapitia hizi dhulma za kijinsia waweze kujitokeza, waweze kwenda kuripot police station ili hizi kesi zao ziweze kufuatiliwa. Lakini kama issue ni aibu na stigma, nafikiri kuwe na njia pia pale police station ambayo mwanaume in confidence anaweza enda kuripoti hii kesi na ikakuwa pursued bila identity yake kukuwa revealed.